Uhuru Park kwa heshima kubwa ya kuangalia hawa kina dada Malkia wa Six Star ambao wanafanya kazi nzito katika kule kusaidia jamii, na tayari unaangalia wao wana magari ya Subaru, na nataka Subaru moja hapa ndo kiukweli ujue ni Subaru. Subaru lazima ingurume, kama haijanguruma hakuna Subaru. Wacha tuione hiyo. Ndo mingurumo hiyo ya kipekee hapa katika uwanja huu ama eneo hili la Uhuru Park, eneo ambalo limezoelea sana katika mikutano mikubwa kabisa ya kisiasa hapa nyumbani. Nataka haraka upesi niseme na hawa kina dada ambao kiukweli wametenga muda wao kuja kuifanikisha mikiki mikiki ya kipekee leo, tukitembea ulimwengu wa mashindano ya magari hapa nyumbani. Ingawaje wao hawashiriki mashindano ambayo kiukweli ni kama haya yanayokuja nyumbani ya dunia, lakini huwa wana mashindano yao muhimu. Lakini hapa niseme na huyu dada mwanzo, tuambie jina lako, unaitwa nani, na hili kundi Six Star Queens ndo nini? Nitakushikia microphone.
Kwa majina naitwa Rispa Ngugi. Mi ndo mwenyekiti wa kikundi cha wasichana cha Six Star Queens, in short SSQ. SSQ ni kikundi cha wasichana ambacho kina comprise wasichana 70. We are comprised of 70 women. 70 women who drive and have a passion for Subarus. Besides us having a passion for Subaru, we also have a great passion in charity. Six Star Queens ni kikundi ambacho kilitengenezwa year 2019. We were officially registered as a CBO in 2020. And our main core values and what we have a great passion in is charity, mentorship na road safety. Katika hiki kikundi tuna wanawake ambao wanaendesha magari tofauti za Subaru. Tunao wanaoendesha Legacy, kunao wanaoendesha Forester, Outback, XV, yote tuko nayo katika hiki kikundi. Na utaona kwamba ni wanawake ambao wamekuja pamoja ndo waweze kufanya hii bidii yote ya charity na pia kuhakikisha kwamba tunasaidia kule tunakoweza. Kuna mwenzetu tunaye hapa ambaye kwamba sasa ndo atakayetueleza vizuri ambayo tunapanga kufanya hii Saturday. But one of the key things we do is we do charity and mentorship and also road safety. We've been to different places. We have been to Kisii. We have also been to Meru last year. We did a very big charity event in a school called Kubu. Pia we have been in Gilgil. We have been in Gilgil at a home, a children's home in Gilgil that houses some very needy kids. We have also partnered with other different car groups like Forester Nation, like Sokea, like SJ and all these other groups to do various type of events. So that is our main core value. And other than us doing charity, mentorship, and road safety, pia considering sisi ni wanawake, pia tunapenda kushikiliana. Of course kama wanawake utapata kwamba mmoja wetu labda ako na harusi, mmoja wetu ako na msiba, si pia ushikiliana kama rafiki. That is how we have managed to grow this group and even get to this far. And it is a very good initiative and everybody here loves what we do because hii ndio upendo ambayo tuko nayo na hii ndio roho ambayo tuko nayo.
Alafu kwa nini mnafanya charity? Kwa nini sana sana mna hiyo roho ya kujitolea kusaidia jamii?
Tunapokuja pamoja na hata kila mwanamke ambaye anayekuja, kitu ya kwanza naulizanga ni as much as tuendesha Subaru, nini ingine tunaweza fanya? Kwa sababu ndio tutakuwa na hizi gari mrembo hapa, but nini ingine tunayofanya?
And that is how we picked up on charity, because as a woman, you don't want to touch a life somewhere. So that's how we actually picked up on charity, and we've always had charity very close to our heart. Kwa hivyo, raha yetu hutoka ile ambapo tunaenda mahali, tunaenda kwa children's home, tunaenda na kile tuko nacho, tunawafanyia kile tunaweza kufanya, na tunatoka pale na tunaona hiyo boma ama hiyo home imetulia na wako sawa. I'll give you a very good example. We had a very big event in March 2020 in Meru. It was a very massive event, and we transformed a school called Kobo Primary School. That school had very deplorable structures. Lakini wakati tulipoona ile situation, we all came together. We looked for sponsors. We brought on board various sponsors, and we raised quite a good amount of money. Now, ambapo tunataka, as much as tungetaka pia kupeana chakula na hizi vitu zote, we try and make a lasting impact on the homes and the places we visit. So for example, in Kubu, what we did is we saw the structures in the school and we took up to build those structures. So we built them a very beautiful structure. Their buildings are now back up. Very beautiful structures. We bought them desks. We bought them school bags. We also bought them uniforms, school shoes. That's what we want to do. Tunaweza enda na chakula, but we want to leave an impact. So that's what we mainly want to do.
Hapo hapo Rispa, nitakuja kwako baadaye ndio tuweze kuendelea na shughuli hii moja kwa moja. Mikiki ambayo tayari imekwisha kuivamia na kuiteka anga kutoka hapa Uhuru Park. Meli inakwenda chini ya maji lakini bado inaibuka. Kwa hiyo wewe lako ni ugande ulipo, usijaribu kuamka hapo. Ni shughuli hii ya mikiki mikiki ambayo tayari imekwisha kunyonywa mbele ya umma kutoka hapa Uhuru Park. Tunaingia awamu ya mwisho kabisa, lakini harafa inaingia hapa. Huyu anaitwa Yanson Mtethia, anasema yeye yuko katika kaunti ya Meru, anasema anafuatilia kwa karibu mikiki mikiki, na anasema amefurahia sana kuona hawa akina dada wa Malkia wa nyota sita. Ameswahilisha akasema hii nzuri, na anafurahia sana kuona mashindano ya Safari Rally yanarejea hapa nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya miaka ikiwa ni 19. Lakini hapa nataka tuone haya magari sasa yakoje. Kama hii sasa Subaru gani? Mwenyewe yuko hapa, wacha tuambie. Mwanzo jina lako unaitwa nani na hii yako ndio gani?
Naitwa Makena. Ni Subaru SJ.
SJ. Inaenda sana hii kwa barabara.
Sana.
Kabisa, wacha niende kama mwingine alafu nione anasema semaje. Ndo starehe ya mikiki mikiki kipigwa hapa na mwana spoti mwenyewe Joshua Makori hapa. Dadangu, niambie jina lako unaitwa nani na hii ndo gani?
Kwa majina naitwa Nduko na hii ni BL5 Legacy.
Inakanyaga lakini hii ikienda katika yale mashindano ya rally ni ushindi.
Ndio. Sijui, sijajaribu.
Safi kabisa, ndo naendelea kusema nao wawili watatu, alafu niingie katika hii moja ambayo itanguruma, alafu tuone action muhimu sana. Wacha tuingie katika hii nyingine hapa. Ni Subaru tofauti tofauti, aina tofauti, na katika Subaru bado zipo zile ambazo zinashiriki mashindano haya yanayokuja nyumbani. Tuambie jina lako, unaitwa nani na hii ndo gani?
Kwa majina naitwa Maria na Subaru yangu ni Outback 205 version 2.5 cc's.
Hii inakaa ni hatari zaidi.
Kwa kiwango yake, yes, ni hatari, ni hatari. Ndio.
Aki walai. Sasa tuangalie hapa wakiendesha mawili matatu, alafu tuone na kwa kwaje utangurumisha hii ndo tuone, sio mgurumisho muhimu. Dada wewe anaingia katika hiyo yake, angalau tuone sasa vile inakuwa katika mashindano ya magari ya rally ambayo yanakuja hapa nyumbani ya safari, mashindano ambayo kiukweli yanafanyika hapa mwezi Juni mwisho mwisho, ikiwa ni tarehe 24 hadi 27 kwenda 28. Mashindano ambayo yamesubiriwa kwa hamu na gamu, yaliahirishwa kwa mwaka mzima kwa sababu ya janga la homa ya corona, na moja kati ya magari ambayo yatakuwa yanatimuka wakati huo na madereva hapa nyumbani. Tuna madereva mawili ambao wana uwezo mkubwa kufanya mambo makuu. Dada ingurumisha tusikie akina Carl Flash Tundo, tuko na akina Ian Duncan, watu ambao waliwahi kutesa sana katika karne hii ya 21 katika mashindano makubwa ya magari hapa nyumbani. Alafu tuone mwisho wa siku inakuwa kuwaje.
Haya, tupate nyingine moja hapa sasa, kisha alafu tuangalie hali inakuwa kuaje hapa. Moja nzito ya kungurumisha. Hii ni kama ile ya kushiriki mashindano.
Ni kama hiyo, lakini huwa mimi sishiriki.
Lakini haya mashindano yenyu mnatengeza, ushawahi shiriki hayo?
Hapana, sijawahi shiriki.
Na ungepata nafasi ya kuiwakilisha Kenya katika mashindano makubwa kama wanaokuja Kenya, ungejaribu?
Napanga kujifunza ili siku za usoni nijaribu kushiriki.
Safi kabisa. Nataka sasa tuanze wakiyachomoa ndo tuone hiyo action ya mwisho, manake pia wakati unasonga sana. Nipe takriban dakika 5-6 hivi tuone action, yani vile inakwenda moja baada ya nyingine hapa, tuone shughuli inakuwa kuaje katika awamu hii ya funga kazi ya Mikiki Mikiki mubashara kutoka hapa Uhuru Park, siku hii kubwa kabisa ya kuangazia mashindano makubwa ya magari. Mwingie ndani ya magari alafu sasa tuone vile mnayatoa, ndo inakuwa starehe zaidi. Tuanzie gani? Tuanzie hii. Ya mwelekezi wetu Arnold. Vumbi hiyo. Hiyo ni vumbi katika mashindano ya magari. Lazima kuna wakati wanakwenda katika barabara ambayo ina vumbi, kuna wakati wanakwenda katika hali ya matope, ikiwa ni msimu wa masika labda ama mvua mvua, na ndio inakuwa starehe zaidi. Na nilikuwa nasema na kina huyu Carl makubwa ya riadha ya wasiozidi umri wa miaka 20, mashindano ambayo pia yatafanyika wiki moja tu baada ya michezo Olimpiki ya Tokyo, Japan. Mashindano ya under 20 yatafanyika katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani. Alafu tuone vile hali itakuwa kuwa. Hilo la mwisho la kuondoka, alafu mimi nipigilie msumari wa mwisho kwa heshima ya kuhitimisha Mikiki Mikiki siku hii ya Ijumaa. Show kubwa Afrika Mashariki na Kati na Afrika kijumla. Haina waigaji bado, lakini waigaji wataja baadaye, au sio?